Karibu tena katika somo jingine siku ya leo. Somo la leo linasema siku ya upatanisho. Japo wengi wamepata ugumu katika kusoma kitabu cha Walawi, tujue kwamba kitabu hiki kina mambo mazito yahusuyo wokovu wetu. Wengine katika kusoma Biblia wameita kitabu cha Walawi na hasa Walawi 16 habari njema au Injili. Huduma za kafara katika Malawi zilikuwa ni kivuli cha kifo cha Yesu msalabani. Hii ilikuwa siku moja ambayo Mungu hakutaka mtu yeyote katika taifa zima la Israeli asahau. Mtazamo uligeuka kutoka kwa damu iliyomwagika hadi damu iliyowekwa au kupakwa, ili kuonyesha mfano wa wokovu wetu unavyokuja kupitia damu ya Masihi. Wakati huduma za kila siku zilipokuwa zikiendelea mara moja kwa mwaka, kulikuwa na ibada inayojulikana kwa Wayahudi kama Yom Kippur, yaani siku ya upatanisho. Kila mtu alipaswa kuonyesha uadilifu kwa Mungu kwa kujikana nafsi, ikiwa walikuwa wazembe au wasiojali kuhusu kile kilichokuwa kikiendelea ndani ya pazia, walipata adhabu ya kifo. Mbuzi wawili walichaguliwa, lakini ni mmoja tu ndiye aliyetolewa dhabihu. Huyu aliitwa mbuzi wa ajili ya Bwana. Damu yake ilinyunyiziwa juu ya kiti cha rehema kwa ajili ya mfano kutakasa patakatifu kwa dhambi zote ambazo zilisamehewa katika mwaka huo. Yule mbuzi mwingine alitumwa akiwa hai kutoka patakatifu hadi nyikani, yaani nchi isiyokaliwa na watu, na kuachwa peke yake ili afe. Hii ilikuwa siku kuu na pia ilikuwa siku ya furaha kubwa kwa wale ambao walikuwa wakizingatia umuhimu wake na hawakuiondoa. Hawakuondoa jambo hili akilini mwao. Ilikuwa siku ya utakaso na ushindi, na hili linaweza kuwa kwetu leo. Maandalizi yamefanywa kwa ajili ya utakaso, na ipo siku inakuja ambapo dhambi haitakuwapo tena. Siku hii kuu katika taifa la Israeli, yaani siku ya upatanisho, Yom Kippur Atonement, watu wote waliacha kazi zao. Kabla ya siku hii, watu waliambiwa wajitayarishe kwa kujihoji dhambi zao na kujutia dhambi walizozifanya. Ni kuhani mkuu tu ndiye ambaye aliruhusiwa kuingia patakatifu patakatifu, na hata yeye angeingia huko mara moja tu kwa mwaka, siku iliyoitwa siku ya upatanisho. Ikiwa angekiuka hili, angeuawa mara moja. Huduma ya siku hiyo ya upatanisho ilifanya watu wajue kuwa kila binadamu amefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu, na wanapaswa kumwomba Mungu azioshe dhambi zao. Kila mtu alipaswa kufunga siku hiyo mpaka wakati huduma ya upatanisho ilipokuwa imemalizika. Watu walipaswa kuonyesha huzuni na majuto kwa dhambi zao na kumkaribia Mungu kuomba msamaha na rehema. Watu walipaswa pia kuwa na usafi wa mwili ili kukutana na Mungu wao. Hata leo ni vyema tuoge na kuondoa taka za mwili na kisha kufua nguo zetu ili ule uchafu wake usifyonzwe na kurudi tena kwenye miili yetu na kisha ukarudi kwenye ngozi na damu tena. Asubuhi ya siku hiyo kuhani mkuu alitoa dhabihu ya ng'ombe dume na kuteketeza kwa dhambi zake mwenyewe na familia yake. Alichukua damu ya huyo ng'ombe na kupita nayo mpaka patakatifu na kisha patakatifu pa patakatifu na kunyunyiza kwenye mfuniko wa dhahabu wa sanduku la agano. Hii ilionyesha naye pia ni mkosaji anayeomba rehema, msamaha na toba toka kwa Mungu. Kuhani alipaswa kuombea dhambi zake zisamehewe kwanza kabla ya kuombea wengine. Kisha kuhani angekuja mbele ya madhabahu ya kuteketeza. Kafara ya mbuzi wawili wangeletwa kwake. Hawa mbuzi wawili waliwakilisha kubeba dhambi za watu. Yule wa Bwana alichinjwa na kuteketezwa kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketeza pale hemani. Kuhani alichukua damu na kuingia patakatifu patakatifu, na kunyunyiza damu kwenye sanduku la agano, akimwomba Mungu apokee sadaka hiyo na kusamehe dhambi za wana wa Israeli. Kuhani alikuja nje tena na kuweka mikono yake juu ya yule mbuzi wa Azazeli, akimaanisha mfano wa kuweka dhambi za watu juu ya yule mbuzi. Mbuzi huyu aliitwa mbuzi wa Azazeli na alichukuliwa nyikani mbali sana, ambapo asingeweza kujua njia ya kurudi tena, na huko akaachiwa huru. Hii ilionyesha kuwa dhambi za watu zimechukuliwa na kutengwa mbali nao. Huduma hii ilipoisha, watu waliamini kwamba Bwana amewasamehe dhambi zao na kuzisahau. Kisha dhabihu za kawaida za mchana ziliendelea kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketeza, na watu wangeenda nyumbani kwa furaha na kufungua mfungo wao wa toka jana yake. Mungu aliweka haya ili watu wajue kwamba dhambi ni jambo zito na la huzuni, kwani inatenganisha na Mungu na kuleta kifo. Dhambi yaweza kuondolewa tu kwa njia ya damu ya Yesu. Kama Mungu mwenye uwezo wote hakuweza kupata njia nyingine ya mkato ila mwana wake afe, basi dhambi ni kitu kizito, tusikichukulie kirahisi, tukikenua meno. Damu ya wanyama ilikuwa mfano tu wa Yesu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kabla Yesu hajaja, Mungu aliwaonyesha njia ya msamaha na amani. Kile kuhani mkuu alichofanya siku ya upatanisho ndicho Yesu alianza kufanya katika patakatifu na mbinguni, Oktoba 22, 1844, kutokana na unabii wa Danieli 8:9, akiwa katika patakatifu patakatifu, akipatakasa patakatifu pa mbinguni kwa njia ya hukumu ya upelelezi. Hivi leo dhambi bado zaweza kuungamwa na kusamehewa, lakini anapomaliza mchakato huo siku moja hivi karibuni, rehema inafungwa kwa wanadamu, ndipo atakapotangaza wenye kudhulumu na endelee kudhulumu, aliye mchafu na endelee kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki, aliye mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo 22:11. Ikiwa kulikuwa na wakati wowote ambao Wakristo tunapaswa kuwa na kiasi na kutesa nafsi zetu kwa kufunga na kuomba, kukiri na kuacha dhambi zetu, ili wakati rehema itakapofungwa siku moja hivi karibuni, tutakuwa tumetiwa muhuri milele kama watoto wa Mungu. Ni sasa hivi. Kivuli cha haya yote ya kafara keza dhabihu ya mara moja tu ya Kristo mwenyewe. Ninashukuru kwamba Yesu anatusafisha kiukweli na dhambi zote. Ni lazima tuungane ili tuungame dhambi zetu katika sala kwa yeye ambaye ni mwaminifu na wa kweli, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yohana wa kwanza 1:9. Amina. Huo ndio utumishi uliofanywa kwa mfano wa kivuli cha macho ya mbinguni, na kile kilichofanywa kwa mfano katika huduma ya patakatifu pa duniani kinafanywa kwa uhalisia katika huduma ya patakatifu pa mbinguni. Sasa baada ya kupaa kwake Mwokozi wetu, alianza kazi yake katika hekalu la mbinguni kama kuhani wetu mkuu, akituombea na kutupatanisha na Baba wa mbinguni. Paulo asema hivi: Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanywa kwa mikono, palipo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni kwenyewe, aonekana sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Waebrania 9:24. Haruni alilazimika kutumia saa nyingi kujitayarisha kukutana na Mungu, lakini sisi tunaweza kumkaribia Mungu hivi leo wakati wowote. Waebrania 4:16. Ni upendeleo ulioje kwamba tumepewa kumfikia Mungu kirahisi kuliko makuhani wakuu na wa nyakati za Agano la Kale. Lakini hatupaswi kamwe kusahau utakatifu wa Mungu na kumkaribia yeye bila kicho. Yesu ametupa njia rahisi ya kumkaribia Baba yake. Kwa hiyo hebu tuiandae mioyo yetu kabla ya kuja mbele zake kwa maombi. Mungu alimwambia Musa huduma zitakazofanyika hekaluni na jinsi wanyama watakavyotolewa kafara, si kwa sababu Mungu anafurahia kafara zitolewe kwake, bali ili binadamu tuone jinsi dhambi ilivyokuwa na kuchukiza kwake na kuwa mshahara wake ni mauti. Hivyo wenye dhambi walipaswa kumchinja mwanakondoo asiye na hatia ili kuonesha kwamba alipaswa kufa yeye, lakini mwanakondoo amekufa badala yake. Mwanakondoo huyu aliyemwakilisha Kristo ambaye siku moja angekufa Kalvari kama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Hivyo Musa akakaa siku 40 kule mlimani. Mungu akamwambia kila alichotaka akifanye, hata akampa majina ya wale ambao wangekuwa makuhani na kuelekeza jinsi nguo watakavyozivaa na nakshi zake zitakavyokuwa. Bwana akarudia tena amri hizo mara ya pili. Kisha baada ya siku 40 za kuzungumza na Bwana Mungu, Bwana akamkabidhi Musa mbao mbili za mawe zilizoandikwa amri 10 wetu. Hatuna haja ya kuchukua kondoo na kumwegemea mnyama huyu kwa kuonyesha mfano kwamba anazichukua dhambi zetu.